Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunamshukuru Allah kwa kutuwafikia kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa darsa ambayo kwamba tuko nayo ni kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Darsa iliyopita tulifahamu namna gani Nabii Allah Musa alirudi Misri, na tukaelezea baada ya kumaliza miaka 10 kule Madian ya kutunga mbuzi, na ilikuwa ndio mahari yake ya kumuoa yule binti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mtoto akawa amezaa kule Madian, na wakati akiwa arudi Misri na mke wake na mtoto wake, na mke wake akawa na mimba ya mtoto wa pili, na akapatikana na mitihani barabarani kama tulivyoelezea. Alipotea, ndiye alioishika sio kwenda Misri, na kukawa kuna giza na ubaridi mwingi, na zaidi mama yule ilikuwa ni mwezi wake wa tisia, manake qaruba awanu wadhiha kama tarikhi inavyotuelezea, ikawa imekurubia kujifungua yule mama. Kwa hivyo ikawa ni mitihani juu ya mitihani, giza, ubaridi, ndia sio, mama ana mimba ya mwezi wa tisia. Na tukaelezea ni katika kukumbushana ili maneno yaunganike vizuri. Akauona mwangaza Nabii Allah Musa akidhania ni moto, akawaambia watu wake kwamba kaeni mimi nikafuate ule moto pale, laalla nitapata namna ya kupata njia ya kwenda Misri. Na alipofika ikawa ni tofauti na vile alivyodhania, ikawa si moto bali ni nur ambayo kwamba imetoka mbinguni mpaka imekuja kushika ule mti katika jabali lile Turi Sina. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa avue viatu, innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Nabii Allah Musa akapatiwa ujumbe na risala kumpelekea Firaun ambaye kwamba alidai kwamba yeye ni Mungu. Na Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Nabii Allah Musa akawa amuomba Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu mimi wanitafuta kuniua, na ndugu yangu Harun ni afsahu minni lisana, ulimi wake una ufasaha zaidi kunishinda mimi. Kwa hivyo mtume, ili tushirikiane tuende kwa Firauni tumpelekee ujumbe. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, akamkubalia. Akamwambia qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun. Na Nabii Musa akatoka sasa, akawa ataka kuingia Misri, na amekuja na sura mpya, manake kwamba yeye ni mtume ametumilizwa kwa Firaun. Na hii ilikuwa baada ya miaka 10. Kuna baadhi ya tarehe za Misri yaelezea manake katika wakati ule ilikuwa kama una kesi na hukupatikana kwenye ile kesi kwa muda wa miaka 10, ile kesi wenye kutupwa, hakuna tena manake. Kwa wakati ule ilikuwa iko sheria ya kwamba kama wahitajiwa kwenye kesi yoyote, umetafutwa miaka 10 ikaisha na kesi yako haikufanyika, hukupatikana, basi ile kesi huwa ni yenye kutupwa. Hii ni inamaanisha kwamba hii miaka 10 imeisha, ni maana kesi yake Nabii Allah Musa itakuwa kisheria yao walioipanga itakuwa hakuna tena. Sasa Firauni akitaka kumfanyia tu ni kumtendea nguvu na kutaka kumuonyesha masala mengine, lakini kimkataba wakati wao ni kwamba ukikosekana kwenye kesi baada ya miaka 10 kesi yako huwa ni yenye kutupwa. Sasa Tukiendelea mbele ni kwamba Musa yadkhulu Misra, Nabii Musa aingia Misri, wa yad'u Firauna ila al-imani billahi ta'ala, na amlingania akimwita Firaun kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarikhi yasema warajaa Musa baada an kallamahu rabbuhu, akarudi Nabii Allah Musa baada ya Mwenyezi Mungu kumzungumzisha. Fasara bi ahlihi nahwa Misra hatta wasalaha laila, akaenda yeye na watu wake, mke wake na mtoto wake kuelekea Misri. Hatta wasalaha laila, akaingia usiku Misri. Wa auha Allah subhanahu wa ta'ala ila akhi Harun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea ndugu yake Musa alayhi salam ambaye kwamba ni Harun wahi, yubashiruhu biqudumi Musa, akawampatia bishara kwamba Musa iwaja. Wa yukhbiruhu annahu qad ja'alahu waziran lahu wa rasulan ma'ahu ila Fir'auna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Harun wahi ya kwamba Musa iwaja na nimemtuma yeye aende kwa Firaun, na wewe utakuwa ni waziri wake na mutasaidiana kwenda kumpatia da'wa Firaun. Ikawa Nabii Harun tayari ameshapata wahi kutoka Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yake iwaja, na aya zaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma wote wawili akiwaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hapa hizi aya za tuonyesha manake rehema ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi waja wake, na ataka sisi tuwe watu wazuri na tuingie peponi. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku moja kwamba kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, watu wote watakwenda peponi kama mtu mwenyewe hataki shauri zake. Sasa utaona hapa Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, endeni kwa Firaun, hakika Firaun amepotea, ameharibu, amevuka mipaka. Lakini faqula lahu qawlan layyina, angalia vile Mwenyezi Mungu alitumia lugha ya kutaka kumbembeleza Firaun na kumvuta asiende katika ubaya. Alimwambia Nabii Allah Musa alayhi salam na ndugu yake Harun, mwambieni Firauni neno ambalo kwamba laini, aelewe, msitumie nguvu, msitumie fujo, msitumie kukorofisha. Qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akaedheka na akakumbuka na akawa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hii yote kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi waja wake, na tukimkosea turudini kwa Mwenyezi Mungu, tuseme mimi nimeshakosea, nimeharibu, Mungu hanikubali. La, hakuna zaidi ya Firaun kudai yeye ndiye Mungu, hakuna zaidi ya hapo. Watu wafanya madhambi, lakini ikifika hapo ni mwisho hapo, kwamba yeye adai yeye ndiye Mungu haswa. Lakini Mwenyezi Mungu ampelekea wa mitume na huko akiwaambia zungumzeni na yeye kwa maneno laini matamu, mbembelezeni, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hii inamaanisha kwamba indalla ala shay ni kwamba ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kupokea, hata ukaona madhambi kiasi gani, rudi kama yuradu, kama inavyotakikana, basi Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, Mwenyezi Mungu ni Sattar. Nabii Musa, ijtamaa Musa bi Haruna, Nabii Musa alikutana na ndugu yake Harun, na walipokutana baada ya kuwa wamesalimiana, wametakana hali, wameelezeana habari zote za miaka 10 iliyopita, intalaqa ila Firauna, wakashikana wote wawili wakaenda kwa Firaun kwenda kumfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipoenda kwa Firaun, kama inavyofahamika kwamba mfalme huwa kuna askari wenye kumlinda, ama bosi yoyote ambaye kwamba ana uwezo na ana nafasi mzuri, basi ukienda nyumbani kwake huwezi kumpata moja kwa moja, utapambana na maaskari, waelezewe nani wamtaka nani, akafahamishwe, akubali uingie ama usiingie, wa hakadha. Sasa Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam Walipofika nyumbani kwa Firaun, ikulu ama State House kama yakuluna, akapata kuna askari. Fatalaba Musa min albawabi, Nabii Allah Musa akataka kwa huyu bawab, askari wa mlangoni, an yadhina lahu au an yadhana lahu bidukhul, ampate ruhusa aingie kwa Firaun. Faqala lahu, yule askari akamuuliza Musa alayhi salatu wassalam, wa madha aqulu li Firaun, nikienda nimwambie nini Firaun? Wewe ni nani na wataka nini? Nipatie manake habari zako kamili, ili nikienda kwa Firauni nijue nitamweleza kitu gani. Faajabahu Musa biqaulihi, Nabii Allah Musa akamjibu huyu askari kwa kumwambia, na ni neno zito kabisa na ni jambo la kushangaza na la kushtua kwa hawa watu wa Misri ambao kwamba wameelewa wao kwamba Firauni ndiye Mungu. Sasa hili neno lenyewe ama jibu alilolitoa Nabii Allah Musa kumwambia huyu askari, ukaenda kumwambia Firauni, tayari lilimshtua askari na akaona hapa kuna hatari kubwa, huyu bwana atakuleta balaa, ataka kuvuruga mtaa huyu bwana. Nabii Musa akamwambia, mwambie, qul lahu, mwambie Firaun, jaaka rasulu rabbil alamina, mwambie kwamba amekujia mtume wa Mola wa viumbe wote. Tarehe yasema fafazia albawabu min hadhihi alkalima. Kwanza kabisa askari alishtuka kwa neno hili ama kilima hiki ya kwamba mwambie Firaun amekuja mtume wa Mola wa viumbe wote. Yule askari akaona, mbona habari ni hizi, haya mambo mapya kwangu. Sisi tunajua Mungu ni Firauni, na wewe umekuja na ujumbe wako, wasema umetoka kwa Mungu wako. Sasa Mungu ni upi? Na sisi tunajua Firauni ndiye Mungu, kwa sababu alitangaza Firaun, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu tena ule wa juu kabisa. Na tarehe yasema nyingine ya kwamba riwaya nyingine, shetani mwenyewe alikuwa kumpatia tahani ya Firaun, akampiga saluti ya kwamba umenishinda boss, mimi nilikataa tu kumpatia heshima Adam na kumsujudia nikalaaniwa, lakini sikusubutu kudai kwamba mimi ni Mungu, wala sitosubutu. Wewe wadai Mungu, hapo umeshinda kweli. Ulikuwa katika wanajeshi wangu wewe, lakini umenishinda hata mimi kamanda wenu. Askari akashtuka huyu kwa salamu hizi ya kwamba mwambie amekuja mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa nimwambie vipi maneno haya na wewe mwenyewe wasema kwamba umekuja ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunajua Mungu ni Firaun. Ndio tarehe akasema fafazia albawabu min hadhihi alkalima, akashtuka. Lakini akasema haina neno, nitafikisha ujumbe. Japokuwa askari pia ni mjanja, yeye alifikisha ujumbe kwa Firaun, lakini akautoa kiujanja ujanja, sije naye pia akapatikana na makosa, kwa sababu ni salamu mzito hizi kihakika, kiasi ya imani yao ya kwamba wamejengwa imani Firauni ndiye Mungu. Leo amekuja mtu asema atoka kwa Mungu. Sasa askari hana namna, lazima tu amfahamishe Firauni, na kumfahamisha direct maana yake ala tul ni hatari kwake, si ajabu pia akakatwa kichwa. Sasa tarehe yasema wadakhala ala sayyidihi, askari yule bawab akaingia kwa bosi wake, wa akhbarahu bima qalahu, na akamjulisha maneno ambayo kwamba Musa ameyazungumza, wama samia, na yale aliyosikia kutoka kwa Musa, mambo ya kushtua, mambo ya kushangaza. Lakini waqala lahu, askari akamwambia Firaun, na ndio tukasema kwamba askari alitumia lugha ya ujanja na lugha ya manake kujihami, asipatikane na makosa yeye, kwa sababu tayari hizo salamu kuzipeleka tayari ni makosa. Kwa nini umeleta salamu hizo? Sasa askari akamwambia Firaun, inna bilbabi insanan majnuna, kule mlangoni amekuja mwendawazimu. Lazima zungumze hivyo kwa sababu asipotumia lugha ya ujanja pia yeye ahofia asipatikane matatizo. Hakumpatia salamu moja kwa moja, labda angeambia huna adabu, angeambia wewe pia uko na yeye, wewe pia umeleta salamu kwamba zieleweki, pia una makosa. Lugha aliyoitumia ili asevu na yeye asingie katika makosa, akamwambia Firaun, inna bilbabi insanan majnunan, kule mlangoni kuna mtu amekuja, lakini kiasi nilivyomsikia mazungumzo yake Na salamu alizonipatia kukuletea mimi nina shaka na wazimu yule. Haya, mwendawazimu huyo amekupa salamu zipi? Askari akamwambia Firauni, yazumu, adai annahu rasulu rabbil alamina, ya kwamba yeye ni mtume wa Mola wa viumbe wote na Mola wa ulimwengu mzima. Haya ndio maneno ambayo kwamba nimemhisi kwamba yule ana wazimu, kwa sababu sisi tunajua wewe ndio Mungu. Sasa yankuja kuniambia salamu hizo, kaona za kiwanda wazimu hizi, lakini kasema madamu amekuja paka mlangoni nikufikishie ujumbe, alafu mwenyewe uamuzi uko kwako. Je, Firaun aliposikia salamu hizi kutoka kwa Musa ya kwamba amekuja mtu kule asema yeye ni mtume, ametumwa na Mungu na wewe si Mungu, alichukua uamuzi upi Firaun? Haya yote inshallah tutajua darsa ambayo kwamba yafuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.